Kwenye magatuzi ni kuwa gavana wa Vihiga Dr. Wilbur Otichillo amewatahadharisha wanakandarasi ambao hawajakamilisha kazi zao na wale wanaofanya kazi duni kuwa watachukuliwa hatua ya sheria. Haya yanajiri huku gavana huyu akisema serikali yake itatoa zabuni kwa wanakandarasi wa kaunti hiyo kama njia ya kuboresha uchumi wa kaunti hiyo na kubuni nafasi za ajira kwa vijana. Taslifu kamili ni kwenye mseto wetu wa magatuzi.
Gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Wilbur Otichillo ameagiza kusimamishwa kwa kazi ya mwanakandarasi aliyepatiwa zabuni ya ujenzi wa barabara kwa madai ya kutepetea kazini. Amewatahadharisha wengine wanaofanya kazi duni kuwa watachukuliwa hatua sawia.
Contractors wetu wawe wanaweza fanya kazi, na tunataka wale contractors ambao wanafanya kazi. Kama huyu anasemekana kwa hii barabara, chifu amesema mimi nikitoka hapa huyu anawachishwa kazi hiyo haraka. Contractors wetu ambao wanatoka kwa hii county tuwapatie kazi, kwa vile tukiwapatia kazi, pesa hii inabaki hapa.
Na katika kaunti ya Kiambu, aliyekuwa mbunge wa Thika Mjini Alice Ngánga ameimarisha miito ya kuharakishwa kwa utekelezaji wa sera mpya za bima ya afya ya kitaifa ili kugharamia matibabu yote ya wagonjwa wa saratani.
Serikali tafadhalini, tengeni pesa ya kutosha kila siku kuongea juu ya COVID. Tafadhali pale ugonjwa wa saratani umefika, unataka pia upatie nafasi kama vile ulipatia COVID-19, ndio tuweze kupigana na huu ugonjwa mapema, ndio watu waweze kutibiwa mapema.
Na wakulima katika kaunti za Laikipia na Nyandarua wametakiwa kutumia teknolojia mpya katika kukuza mahindi ili kuboresha mazao yao. Wakazi hao wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la mavuno duni, ambapo shamba la ekari moja la mahindi limekuwa likizalisha mahindi ya takriban mifuko 15. Katika kaunti ndogo ya Narok, baadhi ya watu wa jamii ya Ogiek wamesema wamehadaiwa katika shughuli ya usajili wa makurutu wa polisi iliyokamilika hivi majuzi. Wamedai kuwa licha ya kutengewa nafasi mbili, mmoja wa makurutu hao aliondolewa mnamo dakika za mwisho bila sababu.
Nataka kusikitika hapa kusema ya kwamba baada ya kijana mmoja ambaye yuko hapa alipitia process hiyo yote na saa 1 ya usiku akaondolewa na akawekwa mwingine.
Na serikali ya kaunti ya Narok imeshirikiana na serikali ya kitaifa kupanda zaidi ya miche milioni 43 ya miti katika eneo hilo ili kutimiza asilimia 30 ya eneo la misitu. Gavana wa kaunti hiyo Samuel Tunai amesema kwanza wataangazia kuboresha misitu iliyoko kwa sasa.
Each county in this country ensures that they plant 43 million trees in order to attain the 10% cover, because you know.
Na kupunguzwa kwa ushuru wa reli ya kisasa kimeongeza kiwango cha mizigo kinachoondolewa kutoka bandari ya Mombasa. Mwezi huu kampuni ya Africa Star Railway ambayo inatekeleza shughuli za reli hiyo ya SGR imeondoa treni 186 kufikia sasa kutoka bandari hiyo. Treni za mabewa mawili zilizozinduliwa hivi majuzi pia zimeboresha shughuli za uondoaji mzigo katika bandari hiyo. Ushuru huu ulipunguzwa tarehe 16 mwezi huu. Hatimaye, polisi wamewatia mbaroni mawakili watatu bandia wanaodaiwa kuwa wamekuwa wakiwahadai wananchi. Wakati huo huo, maafisa wamenasa faili kadhaa za mahakama kutoka afisi zao katika eneo la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu. Mwenyekiti wa tawi la Thika la chama cha wanasheria hapa nchini Daniel Gashau amesema msako huo wa ghafla ulisababishwa na malalamishi ya wananchi kutokana na ongezeko la mawakili bandia katika eneo hilo.
Been a huge upsurge of people claiming to offer legal services, and they have been simply masquerading. Masquerading means that someone is presenting themselves to be a qualified advocate and offering legal services. They have gone to an extent of setting up offices and pretending that they are advocates and therefore hoodwinking members of the public.